Masikitiko yangu kutokana na namna mradi huu unavyosuasua. Tuliwahi kuja huko nyuma tukakuta changamoto ilikuwa ni kwamba mitambo ilikuwa haijafika, lakini hata wataalamu waliokuwa wanatakiwa kwa ajili ya kuendesha mradi huu nao walikuwa hawajafika. Sasa hilo tatizo naona kama limepungua kwa sababu tayari tuna site imeshatengenezwa, wataalamu wameshakuja, mashine zipo at least kwa kuanzia kazi, lakini bado mradi hauja take off. Mambo mengine mengi yameshafanyika, lakini kitu ambacho ndio kero kubwa kwa watu wa maeneo ya huku ni barabara. Sasa tunaendaje? Na sasa tunaelekea kwenye kipindi cha mvua tena. Kipindi kile kulikuwa na kisingizio pia kwamba japo kulikuwa na mambo mengine kwamba hakuna kazi ambayo inaweza ikaanza kufanyika kutokana na hali ya mvua iliyokuwepo. Sasa mpaka sasa hivi wakati wa kiangazi kazi haijaanza. Na tunakoelekea mvua zinaanza. Kwa hiyo matumaini ya kuanza mradi huu mwaka huu siyaoni. Inawezekana mkaanza mwakani. Lakini pia nikiulizia ulizia kwa vyanzo mbalimbali naambiwa kwamba changamoto ya hao jamaa ni kutolipwa ile advance payment. Sasa kama advance payment ilikuwa ni moja ya condition ya mkataba, wanaweza kujitetea hivyo kwamba hamjatupa, hamjakidhi matakwa ya kimkataba, na sijui kama mnaweza mkafanya chochote kile. Sasa labda nikuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hebu ufuatilie swala la advance payment, ili kama ni kwa hukumu tuwahukumu, lakini tukiwa tumetekeleza yale ambayo yanatuhusu kwa upande wetu. Lakini sasa tunaweza tukawa tunamlaumu tu bwana kwamba hajaanza kazi, lakini kumbe na sababu ya msingi. Mlikubaliana kwenye mkataba kwamba tumlipe kiasi fulani aanze kazi, hamjamlipa. Mtu mwingine yote asingeweza kufanya kazi bila kutekelezewa hilo ambalo hilo hitaji hilo. Mnapewa maelezo gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii miradi mikubwa ya kitaifa inasimamiwa na TANROADS makao makuu kushirikiana na TANROADS mkoa. Kwa hiyo sisi tunafuatilia TANROADS makao makuu, ambao taarifa wanazotupa ni kwamba wanafuatia wizarani, advance inatoka muda wowote. Kwa hiyo ndio tumebaki nalo kwamba muda wowote advance inatoka, na sisi ndio tunamrudishia mkandarasi.
Au majibu mmeanza kupewa lini kwamba anatoka muda si mrefu?
Advance baada ya kukamilisha matakwa ya kimkataba waliomba advance tangu mwezi wa 12 2013.
Toka mwezi wa 12, leo mwezi wa 9. Basi kuna
Na mkataba unasema ndani ya siku 60 inabidi wawe wameshalipwa advance.
sasa kumbe shida iko upande wetu. Shida iko upande wetu. Kwa hiyo tafuteni namna ya kulitatua hili tatizo, tutoke kwenye mkwamo huu. Ni aibu na fedheha kwamba mkandarasi ameshakuja na muda wote huo yuko site, lakini anashindwa kuanza kazi kwa sababu kuna kikwazo ambacho kinatoka ndani mwetu. Kwa hiyo naomba hilo mlifuatilie. Kwanza niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo imefanyika katika hatua ya ujenzi hii ambayo tunaiona. Ni majengo ya kiwango na ambayo yanaonyesha kabisa kwamba kweli hapa kuna matumizi sahihi ya pesa iliyotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni maono ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba huduma za afya zinasogezwa karibu na wananchi ili kuondoa adha na usumbufu ambao wamekuwa wakiupata kwa kusafiri maeneo ya mbali kwa ajili ya kupata huduma, hasa kwa kina mama wajawazito na watoto. Unaposema kwamba nilikuwa nasafiri kilomita 15, napata picha kilomita 150, sipati picha kwamba hivi mwanamama anapokuwa katika hali ya uchungu walikuwa wanafika kweli au walikuwa wanajifungulia njiani. Kwa hiyo hiki mlichokifanya ni kitu kikubwa, naipongeza sasa serikali kwa uwekezaji huu wa kuona kwamba kuna haja ya kuwa na hospitali katika eneo hili ili kuweza kuwasogezea wananchi wa eneo hili huduma za kiafya.
Bado solution ya Morogoro Mbingu Iko mikononi mwa TANROADS. Kama Mchina huyu anatudai 15%, hatujafikiana naye na inaonekana tutakwenda mwakani, ni shida. Tujipange kwenda na solution ya Mahenge ili barabara hii ipitike. Huwezi kutembea kilomita at least sasa hivi hichi kipande cha Mbingu kwenda Mgeta, sikwenda huko leo, lakini mara ya mwisho nilipokwenda tulitembea vizuri sana. Sasa tulisema kwani shida iko wapi? Lazima watu waone kokoto na nani na nini, si ikiwa imetambaa tu tambarare watu wana nani. Sasa thinking yangu ni kwamba kwenye barabara hii kwanza huyu Mchina tuachane naye, kwa sababu headache yake hiyo sijui TANROADS watasema. Mimi nilikuwa nafikiri headache yake hiyo tuwaachie watu wa ujenzi makao makuu, nyinyi huko, sisi.
Huu umeanza tarehe 8 mwezi wa 6 umeanza tarehe 8 mwezi wa 12 2023 na unategemea kukamilika tarehe 8 mwezi wa 6 2026, kwa maana ya miezi 30, ikiwa ni pamoja na miezi mitatu ya mobilization. Mkataba huu unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Henan Highway Engineering kutoka China, mwajiri mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania, na unasimamiwa na kitengo cha TECU, kwa maana ni kitengo cha Engineering Consulting Unit ndani ya TANROADS. Mkataba huu gharama yake ni bilioni 97.178. Maendeleo ya mradi. Mpaka sasa mkandarasi amefanya kazi za mobilization, ameleta mitambo 57 kati ya mitambo 137 ambayo inahitajika, ambayo ni sawa na asilimia 41.6. Mkandarasi pia ameshaleta wataalamu 7 kati ya 9 ambao wanahitajika. Kazi zilizofanyika mpaka sasa hivi, mkandarasi amefanya kazi za upimaji kwa maana ya survey works ambayo ameshafanikiwa kwa asilimia 90. Pia ameanza ujenzi wa kambi ya mkandarasi ambapo ameshajenga, kuna majengo yako pale, na yeye sasa hivi ameshamia hapa ndo anakoishi. Katika upande mwingine kule nje ya hii fence ambayo tunaiona, amefanya upimaji tu kwa maana ya majengo ya engineer consultant ambaye atasimamia mradi huu. Kwa hiyo itakuwa kwenye.